Hospitali ya Moi imeweza kutoa taarifa ya mgonjwa ambaye aliweza kupata ajali tarehe 22 mwezi wa pili jijini Dar es Salaam, ajali ya mwendokasi. Tunakumbuka kwamba kuna mwendokasi ambayo iliweza kupata ajali mbaya na ilisababisha moja ya mpita njia au moja ya msamaria mwema ambaye alikuwa akipita eneo lile aliweza kugongwa na lile gari la mwendokasi, na maana yake aliweza kuingia uvunguni mwa mwendokasi na baadaye alichukuliwa na kuwaishwa katika hospitali ya Moi ambayo inadili sana sana na mambo yote ya mifupa. Kwa hiyo taarifa wameweza kutoa hospitali ya Moi ambayo inasema kwamba mgonjwa huyu ambaye anajulikana kama jina la Osman Milanzi ameweza kuachiliwa sasa na ameweza kuruhusiwa kurudi nyumbani, manake hali yake imetengamaa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo taarifa ambayo imeweza kutoka inasema kwamba majeruhi, taarifa kwa umma, majeruhi pekee wa ajali ya basi la mwendokasi iliyotokea tarehe 22 mwezi wa pili 2023 jijini Dar es Salaam, Osman Milanzi ameruhusiwa kutoka hospitali baada ya afya yake kuimarika. Taarifa inaendelea kusema kwamba Milanzi alipokelewa Moi tarehe 22 mwezi wa pili ambapo alipata huduma za kibingwa katika kituo cha dharura cha ICU ambapo kilikuwa ni wodi namba 2A ambapo aliumia maeneo ya kichwa, mguu wa kushoto, mkono na bega upande wa kulia. Na Milanzi ataendelea na huduma kama mgonjwa wa nje na atarudi kliniki baada ya wiki 2. Na licha ya hivyo, kwa taarifa hizo ambazo ameweza kuzitoa kuhusiana na mgonjwa huo, mgonjwa huyo ambaye kuweza kuruhusiwa na kurudi tena nyumbani na kuendelea na maisha yake ya kawaida, na wengi tuseme kwamba waliweza kumkatia matumaini, hawaliamini kwamba hataweza kurudi tena katika hali yake ya kawaida, lakini Mungu alivyokuwa mkubwa na Mungu alipotea aliweza kutenda muujiza wake, basi ameweza kurudi tena katika hali yake ya kawaida. Licha ya hivyo kurudi katika hali yake ya kawaida, hospitali ya Moi imeweza kutoa shukrani kwa vyombo vya habari vyote ambavyo vilikuwa vikitoa updates mbalimbali kuhusiana na mgonjwa huyu, na wameshukuru vyombo vya habari na wamesema wanaendelea kutoa shukrani pia kwa familia yake kwa kuonyesha upendo baada ya kujionyesha na kujitambulisha kuwa ndo ndugu zake na mgonjwa huyu ambaye aliweza kupata ajali hiyo mbaya. Hii ni KAS Media, Kasi Update. Tupo kupa update zote kabisa. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.